Hongera kwa kupendeza bwana.
Asante.
Naona vitu vimekaa, suti imekaa mahala pake. Kiasi gani imegharimu hii suti tu?
Kawaida tu.
Kawaida. Naona deals zinazidi kuja kwa wingi sana. Ni nyota imeng'ara au nini ambacho kiko nyuma ambacho si wengine hatukifahamu?
Mungu tu mwenyewe.
Mungu amebless.
Kuna watu ambao wanakuona Fahyma, obvious kuna watu ambao kipindi kile ambacho ulikuwa huko sawa na Rayvanny, watu walihisi Fahyma angeweza kupotea, Fahyma kwamba anaweza akakosa tena ambassadors, akawapa tena brands, apate matangazo. Ilikuwaje Fahyma ukaweza kumaintain kutoka kwenye ile movement ya kutokuwa sawa na mpenzi wako mpaka kuja kurudisha mahusiano yakawa sawa? Wengi wamekuwa inspired na wewe.
Kwanza mimi sijawahi kutokuwa sawa na mpenzi wangu. Hilo la kwanza.
Ile ilikuwa ni nini, Fahyma?
La pili, sijui mnazungumzia wakati gani, mimi sikumbuki. Labda nilikufa kidogo alafu ndo nimerudi tena. I don't remember anything. La pili, sita kuzungumzia sana mambo yangu hivyo, what we have to talk about labda kama hivi vitu ambavyo niko navyo sasa hivi. Yeah, so tena sijui Rayvanny sijui kafanyaje, I don't like.
Ula surprise watu kwenye birthday ya Rayvanny kile ambacho ulikifanya. Na mimi nikasema sikubahatika kuhudhuria, nilikuwa mbali kidogo, nikasema nikutana naye nitakuuliza. Hivi ilikuwaje Fahyma? Kuna kitu ambacho ushawahi kumfanyia Rayvanny zaidi ya kile?
Vingi sana nasema tu siwaga post.
Why kile ulipost?
Kwa sababu nilitaka ni post.
Sawa, Fahyma, mimi na swali moja tu. Wewe uko kwenye mahusiano, sio niseme ni mchumba wako, sio niseme ni mumeo, sio niseme ni nani, fiance na nini. Upo naye ambaye ni star, anakutana na watu wengi sana nini. Unaenda vipi situation ya kuishi na mtu kama Rayvanny?
Kwa sababu ananipenda na mimi ndo niko ndani yao, wengine hawanihusu.
Sure.
Sure.
Fahyma, mambo?
Poa.
Unapendeza sana.
Asante.
Tuambie kuhusiana na siku hii ya leo nzuri kabisa.
As you can see ni siku yangu nzuri and yes, I'm happy hivyo.
Vitu gani unaviangalia kabla ya kupokea au kuwakubalia kampuni kufanya nao biashara au kuwa balozi wa kampuni fulani?
Kwanza product zao kama si nzuri siwezi nikafanya kwa sababu siwezi kuwadanganya wananchi. Umenielewa? Nimezitumia, nimeziona ni nzuri na ndio maana nimeamua kujiunga nao. Yeah.
Na nini unawaambia wasichana au mastaa ambao wanajichubua, kwa sababu ni wengi tunaona na kuna list waga zinatajwa na nini, kuna wanawake wavulana pia wanachubua. Ni kitu gani ambacho unawaambia?
Waache kujichubua ngozi sasa hivi sio kitu ambacho ni kizuri. Kama Mungu amekuumba na ngozi yako baki nayo hiyo hiyo, isipokuwa unatakiwa tu upate mafuta ambayo ni mazuri, yataweka ngozi yako katika hali nzuri, katika muonekano mzuri, na which is unaongelea product za Max Pro ya. Ni product ambazo zinaweza zikafanya kila kitu kizuri kikawa katika ngozi yako.
Ni kitu gani ambacho kinamvutia labda shemeji Rayvanny since umeanza kutumia hizi bidhaa?
Vitu vingi ngozi yangu inamvutia sana. As you can see hata nyimbo zake nyingi lazima ataje si rangi kama yeah, hivyo.
Kama ya
Yeah.
ni moja tu ambayo anatumia hizi bidhaa.
Yes, of course.
Moja kitu ambacho nimekuwa nikiona pia ni kuhusiana na zile mume na mke kuitana na vitu kama hivyo. Kuna process labda za ndoa, Fayvanny kuolewa na Rayvanny hivi karibuni.
Zipo. Zipo.
Kuna kama zipo, yani kama zipo afu zipo.
Wewe ndio umesema zipo, ila mimi nimesema zipo guys.
Sahihi.
Hiyo sasa ni ya familia zaidi, ila wewe jua tu kwamba zipo ya.
Although you look good in blueberry, umependeza sana.
Thank you. As you can see me, fashion ndo vitu vyangu.
Sahihi. Na pia hongera kwa kupata madili kila kukicha unazidi kupata na maokoto yanaongezeka.
Asante.
Sahihi kabisa. Pengine kazi yako pia supportive ya shemeji yetu Rayvanny inakufanya unazidi kupata hizi kazi ambazo zinaongeza mileage na maokoto katika maisha yako.
Yeah, yes, ndo amenitambulisha huku. Of course.
Sahihi kabisa. Na tunaona una support sana zile show zake ambazo anafanya, nikasema Fahyma, labda nikuulize hili. Unahisi kuna msanii yote anamshinda labda Rayvanny kwenye kuwa creativity kutengeneza stage before performance?
No. Yeye ni mimi namuita he's a king. Yeah, kwa sababu anaumiza sana kichwa mpaka kupata anachokitaka. So yeah.
Unatumiaga muda mwingi sana kumliwaza endapo ambapo anapata hasara kama zile milioni 70 ambazo alizipoteza kwenye ile show ambayo alifanya mbele.
Ndio. Mimi kama mwanamke wake ikitokea tatizo lazima niwe karibu naye.
Unamwambia nini?
Sasa hiyo ni issue ya ndani. Yeah.
Lakini unamwongelea pia huruma. D sasa.
Mungu mwenyewe ndo anajua.
Moja ya kapu ambayo inaongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusu wewe na Rayvanny. Unaweza kuniambia sasa hivi Fahyma ana stress na mapenzi?
Sijawahi kuwa nazo.
Fahyma sio mtu ambaye anakumbuka sana mambo yaliyopita. Ukitaka kukumbuka kitu kimoja ambacho kilikuumiza sana kwenye mapenzi, utakumbuka kitu gani?
Sijawahi kuumizwa pia.
Vipi wakati ule unapata story kuhusiana na Paula, ilikuwaje moment?
Haijawahi kutokea hiyo moment.
Majibishano yale ya Instagram kati yako na Paula.
Sidhani. Hivi nyinyi mshawahi kuona mimi najibizana na mtu? Sidhani, hamna. Hamna kitu kama hicho.
Wakati ule Paula anaandika Insta stories ambazo ziko frequently na Rayvanny alikuwa akijibu pale. Wewe ulikuwa katika moment gani pale?
Sikumbuki, labda kama nilikuwa siko Instagram, lakini sikumbuki chochote.
Okay. Sawa, naomba nikukumbushie kitu moja, kitu ambacho Juma Lokole aliwahi kuapa ni kwamba ikitokea Rayvanny akamuoa Fahyma basi afukuzwe kazi. Kuna chochote ambacho unamprove mtu kama huyu ambaye anazungumza maneno kama haya?
Yeye mwenyewe anajua mimi na Ray tukoje. Ukiacha tu kuja kuongea kwa mitandaoni, he knows everything. Kwa hiyo mwisho wa siku kama anaongea yeye kwa ajili ya manufaa yake, siwezi kumkataza.
Kuna picha ambazo zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii wakati ule unaenda kwao kule Mbeya. Nafikiri ulikuwa ni msibani. Ulionekana kana kwamba ulikuwa ni mjamzito. Ilishia wapi ile?
Na sikuwa mjamzito, nilivaa kipochi. Kipochi niliweka mbele, kilikuwa na hela, so nikajifunika, so it's not.
Una mpango gani wa kuongeza mtoto wa pili tena?
Nikiwa tayari mtajua.
Na uko tayari kwa sasa?
Nikiwa tayari mtajua.
Ni baada ya ndoa au kabla ya ndoa?
Hiyo sasa ni sisi wenyewe ndani, sisi kuzungumza.
Pengine utaenda kuwashauri wifi zako kwa baadhi ya washikaji zake Rayvanny, maana wale sio wanaenda kama wifi zako kama sasa hivi kina Hamisa Harmonize, labda kina Jezeke, labda washauri kwa matumizi ya bidhaa kama hizi.
Kwa ambaye ananifuatilia mimi ataona mwenyewe kama sasa atachagua kwamba afanye au asifanye, ila I believe watafuata.
Sawa, tajie A list ya wasanii wenzako wa kike ambao unaona hao unaendana nao labda kwenye ngozi au unahisi of course hawa pia wana ngozi nzuri pia kama mimi. Okay.
Nandy, Hamisa, nadhani ni hao wawili,
Tu nchi nzima.
kwa sababu ndio nakutana nao mara nyingi, nakutana nao naona.
Okay, sawa.
Kati
Sawa. Kuna kipindi nilikuona ulikuwa unaelekea airport, nakumbuka wewe na mume wako ulikuwa unamsindikiza nadhani. Akakupa kibunda fulani hivi na dola ulikuwa unazihesabu kwenye ndinga na nini, ukaandika maneno fulani hivi, wanaume zenu wanawapa kweli hiki. Kuna baadhi ya comment nilikuwa naziona mtandaoni anasema kama Fahyma kama anajaribu kuwadulishia wanawake wenzake na kuwatambia na nini, akasema kama so kitu kizuri. Kwako wewe maoni kama yale ulivyokuwa unayaona, ulikuwa unachukulia situation gani, na wakati unapost pia ulikuwa unamaanisha nini hasa?
Hapana, I was happy and kila mtu, we hata wewe mtu wako akifanya kitu hauwezi kupost, hauwezi kuwa na furaha. So mwenye wivu pembeni utataona kama huyu jamaa naye huyu amezidi sijui nini. No, no, no. Hiyo ni kila mtu jamani. Kama unapendwa vizuri, unapewa vitu vizuri, kwa nini usiwe na furaha na kuwaonesha wengine kwamba yes, na mimi kati ya waliomo na mimi nimo. Kwa hakuna kitu kibaya.
Nikurudisha hapo nyuma kidogo, umemtaja Hamisa, umemtaja Nandy, wote ni wadada ambao wanaonekana wazuri. Kwako wewe nani ambaye unapenda ngozi yake?
Wote wawili napenda ngozi yao kwa sababu wote wawili ngozi zao zinafanana, they are same.
Kitu gani ambacho unakimisi kwao?
Kwao hao.
Yaani kuhusiana na product ambazo ushawahi kuuliza ba una wish kutumia product ambazo wanatumia wao?
No, hiyo siwezi sasa kuzungumza sana. Ni nani iko out of na.
Sawa, mimi naomba nimalizie na hili hapa. It's been 6 months tangu hiki kitu kimetokea na sikusikia neno lolote kutoka kwako. Sidhani kama ulifanya interview na kuulizwa hili swali. Ni kuhusiana na kile ambacho Kalisa nadhani alikiposti kwenye Instagram na aliposti pia nadhani kwenye caption akasema nenda kafute kitu ambacho umeniambia kwenye DM na vitu kama hivyo, na kwa haraka haraka akahesabika kwa hicho kitu ulienda ukakifuta. What really happened between you and Kalisa?
Siwezi hata kuzungumza hiyo swala. Hebu tuende swali lingine.
Naam, Fahyma, mimi naomba nikuulize kwanza. Kwanza awali ya yote hongera sana, umependeza sana.
Asante.
Ndio. Nataka nifahamu leo kabla ya kutoka nyumbani kuja hapa Delta Hotel Masaki kusaini mkataba na kampuni ya Glamor kama balozi wao.
Manara TV.